Mambo vipi mpenzi wa soka hususan ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara? Najua uko buheri wa afya kabisa na pengine sasa hivi uko vizuri kwa sababu jana Septemba 17 mwaka 2025, kama ulikuwa unasubiri kwa muda mrefu kuona ligi inaanza, tayari imekwisha kuanza. Michezo miwili imepigwa, miji ya Dar es Salaam pamoja na Tanga kule. Pale Dar es Salaam kulikuwa na mchezo kati ya KMC dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao umetengeneza rekodi ya kuandikisha bao la kwanza kabisa la mashindano ya ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara msimu huu, bao la dakika 56 la Darwesh Saliboko. Na mchezo huu unaifanya Dodoma kuwa klabu ambayo kwa misimu miwili mfululizo imekuwa ni klabu ambayo inaruhusu rekodi hii ya bao la kwanza la mashindano kuandikishwa. Kumbukwe tu msimu uliopita bao la kwanza la mashindano likifungwa na Crispin Ngushi aliyekuwa nyota wa Mashujaa, lilifungwa wakati Mashujaa wanacheza na Dodoma Jiji katika uwanja wa Lake Tanganyika pale mkoani Kigoma, ambayo imekuwa kama mwendelezo pia msimu huu Dodoma wanaruhusu tena bao la kwanza kabisa la mashindano. Mchezo ambao ulipigwa kule Tanga CCM Mkwakwani umemfanya Cleophas Mkandala kuwa mchezaji aliyefunga goli la mapema zaidi dakika 35 akiifunga klabu yake ya zamani ya Tanzania Prisons. Michezo hii miwili imefanya msimamo wa ligi kuwa tofauti na ilivyokuwa kabla ya michezo kuanza. Coastal Union ya Tanga yuko juu akiwa na alama 3 na bao moja la Cleophas Mkandala. KMC wao kwa nafasi ya pili wakiwa na alama 3 na bao moja la Darwesh Saliboko. Ligi hiyo inaendelea leo Septemba 18 mwaka huu 2025 kwa michezo mitatu kupigwa katika madimba matatu tofauti. Pale mkoani Manyara, Fountain Gate watakuwa wanakaribisha timu ya kizazi kipya matajiri wa jiji la Mbeya, Mbeya City. Lakini kule Kigoma, Lake Tanganyika, kutashuhudiwa mchezo baina ya Mashujaa dhidi ya JKT Tanzania. Na mchezo wa mwisho utakuwa ni kule kusini mwa nchi mkoani Lindi, Namungo FC The Thousand Killers watakuwa wanakaribishwa na TP Lindanda Pamba ambao wamesafiri kutokea mkoani Mwanza. Msimu huu ambao utakwenda mpaka mwezi Mei mwaka 2026 unashirikisha jumla ya timu 16. Katika hizo timu 16 zinazoshiriki ligi hii, wewe unashabikia timu gani? Tuachie komenti yako hapo.